Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Upo msemo wa Kiswahili usemao kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji, au sio? Sasa unajua kwamba ni siku chache zimepita tokea klabu ya Young Africans itolewe kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye mechi ya robo finali kuisaka nusu finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, na moja kati ya watu ambao kwa mashabiki wa Yanga walikuwa wanaamini kwamba amechangia wao kutolewa nje ni pamoja na refari wa mchezo wa siku hiyo anaitwa Dehane, unaweza kumuita Beida Dehane, raia wa Mauritania huyu, mara baada ya kuwa amekataa goli la Aziz Ki, na hapo ndipo ikaibuka vita kati ya mashabiki wa Young Africans na huyu refari bwana Beida Dahane mwenye umri wa miaka 32. Sasa kuna ripoti mpya imetoka. Kabla sijakujuza kuhusiana na ripoti hiyo, ni kwamba kama haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Kwa hiyo ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno subscribe. Kwako litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu itakuwezesha kuzipata taarifa zetu kwa wepesi kila tunapokuwa tumeziweka. Niite Swak Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa wakati mashabiki wa Young Africans wakiendelea kumlalamikia refari ambaye alikataa bao ambalo wao walikuwa wanadai ni bao alilofunga Aziz Ki kwenye mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, na yeye refari akasema kwamba ule mpira haukuvuka wote. Sasa huyo refari bwana ameula huko shirikisho la mpira duniani kwa maana ya FIFA. Sasa wakati Yanga wao wakiendelea kuandika barua kwenda CAF, wakiendelea kufuatilia, sasa bwana Dehane Biden yeye bwana Dehane ni kwamba Beida Dahane yeye amekuwa moja kati ya marefali 12 ambao wamechaguliwa au wameteuliwa na shirikisho la soka duniani, marefari 12 kutoka barani Afrika ambao watachezesha michuano ya Olympic ambayo inategemea kuanza Agosti, inategemea kuanza Julai 26 hadi mwezi Agosti tarehe 11 ya mwezi Agosti mwaka huu, mashindano hapa ambayo yatafanyika pale nchini Ufaransa. Sasa kwenye orodha ya makocha, orodha ya marefali 30, hawa ni idadi ya marefali ambao wapo hapa, wapo marefali 12 kutoka barani Afrika, lakini ukitizama duniani kote wanatoka waamuzi zaidi ya 80 ambao wanakwenda kuchezesha michuano hiyo. Sasa marefari wengine kutoka barani Afrika ni pamoja na anaitwa Kalbul Bachrau wa Morocco, Mohamed Ismail wa Sudan, Diana Kotesha wa Zambia, Fatna Jamomi yeye anatokea Morocco, Elvis Nope anatokea Cameroon, Stephen Yimbe anatokea Kenya, pamoja na Mahmoud Ashur anatokea Misri, Lahlu Ben Braham anatokea Algeria, pamoja na Ahmed Abdurazak anatokea Djibouti, pamoja na Emiliano Dos Santos anatokea Angola, na Shamira Nabada anatokea nchini Uganda. Kwa hiyo Beida Dahane ameula FIFA. Yote kwa yote ni kwamba tusubiri tuone kipi ambacho atakwenda kukifanya kwenye michuano ya Olympic. Kumbuka kwamba huyu ni referee mwenye profile kubwa barani Afrika. Amechezesha fainali ya kombe la AFCON. Unaona bana, kwa maana ya yale mataifa huru ya bara la Afrika kati ya Ivory Coast na Nigeria, michuano ambayo imetoka kumalizika pale Ivory Coast. Kwenye fainali huyu mwamba alikuwepo pia, alikuwa ni mmoja kati ya marefari ambao walisimama pale katikati kwa ajili ya kuchezesha mchezo huo. Lakini pia kwa kuweka taarifa sawa vile vile nikukumbushe hata mechi ambayo Young Africans kwenye michuano ya kombe la shirikisho, mechi ya fainali, Yanga walicheza na US Alger kama kumbukumbu zangu zipo sawa, kwenye kombe la shirikisho. Huyu ndo refa ambaye alikuwa pale katikati, kwa hiyo aliamua pia hiyo game. Kwa hiyo ana profile kubwa barani Afrika na michezo mingine mingi sana amechezesha huyu referee. Yote kwa yote sijaona referee kutoka Tanzania ambaye ameteuliwa kwenda kuchezesha michuano hii ya Olympic. Hii ni bidi ya changamoto kwa waamuzi kutoka Tanzania kwamba kipi ambacho kimewafanya Tumeshindwa kutoa hata mmoja, yani hata refari mmoja kuingia kwenye hiyo orodha ya waamuzi 12 ambao wanakwenda kuchezesha michuano ya Olympic ambayo itafanyika hapo nchini Ufaransa kuanzia Julai 26 hadi Agosti 11 mwaka huu. Yote kwa yote, mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na refari huyu na unasemaje kuhusiana na uteuzi wake ndani ya shirikisho la soka duniani kwa maana ya FIFA? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma.